Wanafunzi, nataka kuambia hadithi. Na leo hadithi ni kuhusu wanyama, wanyama kama mbuzi au kuku. Ni kuhusu Hannah, ni kuhusu shamba. Shamba ni nini? Shamba ni
Ni farm.
Gideon amesema, sema tena.
Farm.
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 Shamba ni sehemu ya mahindi au sukuma, mimea mingi. Sehemu ya wanyama kama kuku au mbuzi au ng'ombe.
Animals.
Ai, ai, ni shamba.
Nasi, nasi.
Sema shamba.
Shamba.
Sema tena shamba.
Shamba.
Ai, ndio. Hii ni shamba nzuri sana. Siku moja Hannah alikuja na alisema, "Mama, mama, nataka mnyama." Mimi nilisema, "Hannah, nataka mnyama kula?" Sema, "Hapana mama, hapana. Mimi nataka mnyama kuwa pet yangu." Sema, "Hannah, lakini tutapata mnyama wapi? Wapi mnyama huyu? Wapi pet yako?" Hannah alisema, "Mama, twende, twende shamba. Kwa shamba tutaweza kupata mnyama mzuri sana. Tutaweza kupata pet yangu." Mimi nilifikiria, nilifikiri. Halafu nilisema, "Ndio Hannah, twende tupate pet yako." Ai, tulipanda gari, tulienda kwa gari, mwishowe tulifika shamba. Tuliondoka gari, tuliangalia, angalia, angalia. Halafu Hannah alisema, "Mama, kuna mnyama, kuna mnyama." Na ndio tulimwona mnyama, tulimwona mnyama huyu. Ni nani? Ni ng'ombe, ni ng'ombe. Na huyu alikuwa ng'ombe mzuri sana, ng'ombe mwema. Kwa hivyo tulimsukuma, sema sukuma, sema sukuma. Tulimsukuma ng'ombe katika gari na tulirudi Tenwek. Hannah alifurahi sana, alipenda sana ng'ombe yake, lakini siku moja Daktari Helen alikuja na Daktari Helen amesema, "Hannah, kuna shida." Kawaida tunasema hakuna shida, lakini Helen, Daktari Helen alisema kuna shida, kuna shida kubwa na ng'ombe huyu. Ng'ombe ni kubwa sana. Ninaondoka nyumbani, ng'ombe. Ninajaribu kutembea kuenda hospitali, ng'ombe. Ninapojaribu kucheza na Jesse na Grace, ng'ombe. Ng'ombe huyu ni mkubwa, hawezi kuishi hapa. Daktari Helen alisema ng'ombe hawezi kuishi hapa Riverside. Oh, Hannah alilia sana, alihuzunika. Na ng'ombe alirudi shamba.
Wasp.
Halafu tulitafuta tena, tulitafuta mdudu, kuna mdudu, tulitafuta tena, wapi mnyama mwingine, wapi mnyama mwingine. Mwishowe tulipata nani? Tulipata huyu. Sema nguruwe. Oh, nguruwe nzuri sana. Tulisukuma, sema sukuma. Tulimsukuma nguruwe katika gari. Tulirudi Tenwek. Hannah alifurahi sana, alicheza na nguruwe. Timmy, ngoja. Lakini siku moja
It's mine.
Bibi Andrea alikuja. Na Andrea alisema, "Hannah, kuna shida. Kuna shida kubwa. Huyu nguruwe Kupumua? Siwezi kwa sababu harufu mbaya sana. Na Andrea alisema nguruwe hawezi kuishi hapa. Kwa hivyo nguruwe alirudi shamba.
Hannah analia?
Hannah alilia sana, alihuzunika. Halafu tulitafuta tena wapi mnyama.
Inasemaje? Inasemaje when am I actually gonna get a pet?
Ngoja. Wapi mnyama? Halafu tulimpata huyu. Huyu ni nani?
Goat.
Kwa Kiswahili tu. Aya, ni mbuzi. Sema mbuzi. Sema tena mbuzi. Aya, tulifurahi sana, tulipata mbuzi, tulimsukuma. Sema sukuma. Sukuma. Tulimsukuma katika gari.
Sakuma!
Tulirudi Tenwek. Hannah alifurahi sana, alicheza na mbuzi, lakini siku moja
Sakuma?
Bibi Kiti alikuja. Alisema kuna shida, kuna shida kubwa na mbuzi wako. Hannah alisema, ah, ni nini? Shida ni nini? Kuna shida? Alisema mbuzi wako anakula kila kitu, anakula sukuma, anakula mahindi, anakula chapati, anakula viatu vyangu, anakula shati yangu, anakula saksi zangu. Shida kubwa, mbuzi wako Hannah anakula kila kitu. Hannah alilia, alihuzunika sana, na mbuzi alirudi shamba. Halafu Hannah na mimi tulizungumza. Nilisema, Hannah alisema, tulifikiri sana. Halafu Hannah alisema, mama, najua pet nzuri sana. Huyu mnyama hatakula kila kitu, hana harufu mbaya, sio mkubwa sana, ni mnyama mzuri sana. Nisema, ah, ndio Hannah. Kwa hivyo tulirudi shamba, tulitafuta, tafuta, tafuta na tulipata mnyama. Mnyama huyu ni pet mzuri sana, hakuna harufu, sio mdudu, sio mkubwa sana, hakuli kila kitu, anakula kitu moja tu.
Dudu.
Ai, mnyama huyu anaishi katika maji. Fish! Jackson anajua tulipata huyu. Sema samaki.
Samaki.
Sema tena samaki.
Dudu.
Ai, na samaki tulimweka ndani ya bakuli ya maji. Tulisukuma, sema sukuma. Sema sukuma. Tulisukuma bakuli na samaki katika gari, halafu tulirudi Tenwek na Hannah alikuwa na pet mzuri sana, alifurahi sana na samaki wake. Haya, mwishowe. Haya, piga makofi, asante.